Karibu tena. Wakazi wa kijiji cha Alimao, eneo bunge la Wajir Mashariki, wameandamana wakitaka serikali ya kaunti kufunga maeneo ya kutupa taka. Kulingana na wakazi hao, eneo liko karibu na kijiji chao na linahatarisha afya ya wakazi hao. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Abdikafar Hussein, wakazi hao sasa wametoa makataa ya siku 14 kwa jalala hilo kuondolewa.
Wakazi hao walifunga barabara ya kuelekea kwenye jalala hilo huku wakiitaka serikali ya kaunti kufunga eneo hilo na kutafuta maeneo mengine ya kutupa taka mbali na kijiji ili wananchi wasidhurike.
Sisi tumepata shida hapa kwa hii shimo ile town mzima analeta yani chafu yao hapa. Kama mbuzi inakufa, ng'ombe ikikufa, hawa analeta hapa.
Magari ya serikali na ya kibinafsi hufika katika eneo hili kutupa taka, hali ambayo inahatarisha maisha ya wakazi hawa.
The continued operation of this dump site violates the rights of the citizens to clean and healthy environment as enshrined in Article 42 of the Constitution. It is not a privilege to give a Kenyan a clean environment. It is a right as it is stipulated in the Constitution.
Kulingana na wakazi wa eneo hili, watoto wachanga na pia mifugo wamo kwenye hatari, kwani bidhaa zilizoharibika kutoka madukani hutupwa hapo na mara nyingi watoto hunywa na kula bidhaa hizo.
Tumepata shida ingine ya kwamba ile wanyama tulikuwa tunao nyumbani wengi wameshafariki.
Wakazi hao wameahidi kuchukua hatua thabiti iwapo serikali haitafunga eneo hilo chini ya siku 14.
From today, let them not dare to send any vehicle carrying dust, I mean waste from town to this dump site. It is permanently closed and we are not negotiating.
Serikali government inafaa kupeleka hii chafu mahali ingine ambaye mbali na hapa ya manyumba ya watoto.
Huku mkurupuko wa ugonjwa wa kipindupindu ukiwa umekithiri na wakazi hawa wa Alimao wakiwa kwenye hatari kutokana na mazingira hayo, macho yote sasa yanaelekezwa kwenye serikali ya kaunti kuona iwapo watafunga jalala hilo. Abdikafar Hussein, Runinga ya Citizen, kaunti ya Wajir.